Hii ni K-News habari.
Kutana na hii ajali wakati natoka hivi, nimekuja hapa, nimefika, nimekuta watu wameanguka, wameangukia huku, pikipiki ipo upande wa kule. Umeona hii kona hii? Hii kona ni mbaya.
Hii kona kali sana.
Hii kona ni mbaya, manake ukishatoka huko inabidi uwe na tahadhari yani ya kutoka huko. Yani hawa inaonekana walivyotoka huku wametoka kishada kupita hapa wakaishindwa kuimiliki kona, ndio wakapitiliza chini. Maana pale ishara inaonyesha kwamba wale watu wamegonga sehemu, pikipiki kaangukia kule, wenyewe wakaangukia huku.
Kwa kweli hali nimefika, gari imeshaondoka, sijamuona, sijabahatika kumuona, nilikuwa mbali, lakini nimejitahidi kuwahi. Tumepata taarifa asubuhi, tumepokea, lakini kwa masikitiko makubwa sana. Ni kijana ambaye alikuwa, sijui nizungumzieje, nashindwa hata kuzungumza. Ni kijana wetu ambaye alikuwa karimu sana, tumeishi naye vizuri sana pale Kadege. Kwa hiyo tunasikitika, nasikitika sana, sikitiko kubwa sana.
Mimi kama makamu mwenyekiti wa kituo cha bodaboda Kadege nimepigiwa simu saa 12 asubuhi kwamba Emmanuel Ndabila amepata ajali, lakini nimefika hapa nimekuta tayari mwanachama wangu au mwanachama mwenzetu ameshaiaga dunia kwa ajali ya pikipiki yeye na abiria wake. Lakini mwanzo wa ajali kwa kweli sikujua, kwa sababu sijajua muda iliyotokea ni saa ngapi. Nimefika tu nimeikuta hiyo ajali. Basi taratibu zikaendelea na makamanda wa polisi mpaka sasa wameshauchukua mwili wameenda nao mochwari hospitali ya mkoa.
Hii ni K-News habari.